Ama bwana usingizini. Takumalizia jambo kubwa tu la mwisho. Ama bwana wana sifa sita. Sifa ngapi? Sita. Sifa ya kwanza ni kuhifadhi na kutamka sawa kalima. Kalima gani? La ilaha illa Allah. Sasa muone kwamba hao mabwana wamekengeuka katika jambo kubwa, hata maana ya la ilaha illa Allah. Sikiliza wanaposema na kuelewa maana yake na kujua makusudio yake. Anasemaje? Yani sikiza maana ya la ilaha illa Allah, maana ya kalima, yani kusema na kutenda juu ya imani kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye pekee mwenye uwezo na mamlaka, na ndiye pekee anayemiliki vitu na mambo yote, na ni yeye tu atoaye mafanikio na kushindwa katika maisha. Mafanikio yanategemea mtu kufuata kivitendo mwenendo wa maisha aliyofunzwa na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukubali yeye kuwa ni nabii wa kweli na wa mwisho wa Allah. Muona maana la ilaha illallah? Yaani kuitakidi na kuamini kwamba Allah ndiye muweza. Ndio vile unaona akija Allah ndiye anaumba mashaka, Allah ndiye muweza mashaka, Allah ndiye anamiliki kila kitu mashaka, Allah ndiye anokata mashaka, Allah ndiye ana nini mashaka. Yaani maneno ni hayo. Sababu ndio maana kwa ya la ilaha illallah. Hili mnaona ni kosa dogo eh? Hili ni kosa dogo eh? Yaani maana ya la ilaha illallah ni kuamini kwamba Allah kaumba, Allah ndio mwenye uwezo, Allah ndio anamiliki, Allah ndio analeta mafanikio, Allah ndio analeta kushindwa. Ndio maana yake hii. Hii sio maana yake. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Wa yaqulun a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Hawa walikuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah wanafanya kibri, alafu wanasema yani sisi tuache hawa tunaoabudu kwa mtoa mashairi manju tena majunun. Nataka kuwauliza hawa washirikina walielewa la ilaha illa Allah maana yake nini? Maana yake ni kuacha nini? Vyote vinavyoabudiwa kinyume cha nani? Allah. Bali walijua kama Allah ndio anayeumba. Wa idha sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Ukiwauliza nani kawaumba wao wanasema ni Allah. Hilo walikuwa wanalijua. Nani anahuisha, anofisha, nani anohi, yote walikuwa wanasema Allah. Lakini walipoambiwa la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, walikuwa wanasema a inna latariku alihatina li sha'irin majnun aja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Mtume sasa alipoambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, sema la ilaha illa Allah mtafaulu, wanasemaje? Aja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Yani huyu Muhammad miungu yetu yote ikatuwekea mmoja, tuiache hii. Aja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Walielewa maana ya la ilaha illa Allah, sio kwa maana aliyoumba, sio mmiliki, sio anatoa riziki, sio analeta khairi na kuleta shari. Walijua maana yake la maabuda bihaqin illa. Hiyo ndo tafsiri ya ahli sunna wa imma. Kasome al-Imam at-Tabari na wengine katika wanachuoni katika tafsiri za Qur'an. Wao wanaambizana bana, la ilaha illa Allah maana yake ni kuamini Allah kaumba. Hii ni itikadi ya Kiashaira ya Kisufi. Ndio maana unaona wao hawana heka heka ya kuwakataza watu shirki, kuwaita watu katika tauhid uluhia, kwa sababu tayari kalima wamekosea kuelewa maana ya nini ya la ilaha illa Allah. Qul ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Kalima hii ni kalima gani? La ilaha illa Allah. Maana yake nini? Alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Tazama aya iko wazi sariha, kalima hii maana yake alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Wa la ilaha illa Allah. Tazama sasa, wewe unaona hii kwa mukhalafa huu katika jambo kubwa la maana ya kalima ambayo hii ndio Mtume sallam alioletewa.
Mitume yote imeletwa kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Mtume anamtuma Muadh, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi an yuwahhidu Allah au shahadatu an la ilaha illa Allah. Vipi? Nyie mnaonaje? Ili kundi lipo katika haki? Kundi la batili na misingi yake imekhalifu misingi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi hatupingi kazi ya dawa tabligh. Halafu kabla ya Maulana Elias kuanzisha utaratibu huu, huko nyuma dawa haikufanikiwa? Mtume hakufanikiwa? Semeni hakufanikiwa. Alikuwa na utaratibu mlioutaka. Kundi la watu 10 alilianzisha lini? Akaliwekea amiri nani? Alafu haya tawazeni, alafu haya swali rakaa mbili. Tupeni hili mmepata wapi? Alafu dawa ni lazima iwe kwenye makundi tu. Yaani mtu mmoja mmoja hawezi kufanya dawa. Mshawahi kumwona tablighi katoka peke yake kaenda msikitini? Kafika msikitini, msikiti labda katua na begi lake pale, mafanikio yetu hapa duniani, kwa baada ya swala nitakuwa na mazungumzo ya dini na imani. Mshawahi kumuona? Kwa nini mmewalazimisha watu mkaekea utaratibu ukawa ni walazima wa kudumu kwamba dawa lazima iwe kwenye kundi? Hii ni bid'a. Umeelewa wazee? Dawa imefungwa kwa hizbi moja na lazima utolewe kwenye markazi kuu. Lazima kila sehemu kuwe na markazi kuu. Hapa Tabora wana markazi yao ya kutoa makundi, si ndio? Au hakuna matablighi hapo? Lakini mambo ni mengi. Tazameni wanaofanya hiyo kazi, wasomi wanasoma, wao wanaamini kwamba kwenye kutoka kule kutoka ndo wanazidi nini? Elimu ndo wanaipata na imani. Kwa kule kutoka ndo elimu yapatikana, na hayo pia yameandikwa huko. Kwa muda wangu umeisha, lakini bado hatujamaliza zile usuli zao, kuyafunga masiku ya kutoka. Wakiangua wanasemaje? Utaratibu tu. Huu ni utaratibu kama nyinyi mnavyosoma, mna thanawi, mna hivi. Jambo ambalo nilikuwa na majawabu mazuri hapa, lakini muda hautoshi. Huu ni utaratibu tu, sisi hatusemi kwamba nini, lakini kitabu chao hichi hichi, kutoka kwa masiku ni jambo la lazima, ni jambo la nisome au sasa wewe unataka niruhusu maswali si mpaka watu waelewe. Kwanza dakika ngapi za maswali? Pana robo saa. Aya, ngoja nitaruhusu. Unajua ndo mara ya kwanza, sijui kama nitarudi tena na Sheikh Abu Musa kufanya dawa ya matablighi huko. Ile silsila sijui itafika huko. Ikifika ile tunachukua siku tatu ndio tunaweza ongea kwa mapana. Isipofika leo ndo siku moja. Anasema sikiliza ukurasa wa 33. Kuvunda kwa Uislamu na tiba yake ya pekee. Anasema hivi, hatua ya pili ni kutumia chini ya uongozi wa watu hao. Sababu tablighi lazima uwe umesimamiwa na watu waliokutangulia, wana vyeo vyao. Huwezi kufanya dawa peke yako. Yaani umesoma wewe una elimu yako ufanye dawa tu utoke nenda kijijini, lazima usimamiwe juu ya mwongozo ya watu hao. Watu hao siku tatu kila mwezi. Siku tatu kila mwezi, nje ya mji au kijiji chako. Tena hiyo dawa ya siku tatu sio kama labda wafundishe watoto wako tu, pia hiyo sio dawa hiyo. Kuna jirani wakaa naye waonekania, iwe ni nje ya kijiji chako au mji wako. Maelekezo wanapewa baadaye, lakini kwa haraka iwezekanavyo. Baadaye lakini kwa haraka iwezekanavyo, mtu atumie namna hiyo hiyo mwezi mzima au bora zaidi siku 40. Bora zaidi. Ukisema kwamba huu ni wasila, wasila hauna hasia ya ibada. Wasila, haya mambo ya kielimu kidogo kutaka muda, haina hasia ya ibada. Ukiwaambia watu bora zaidi, bora zaidi, maanake kuna kheri, si ndio? Ni kheri kutoka siku 40 ndio bora, mwezi au siku 40. Alafu anasema katika sehemu ya mbali, Hiyo siku 40 iwe ni sehemu ya mbali. So ubakie ndani ya mji wa Tabora utatumia siku 40 ndani ya siku 40 lazima iwe mji wa mbali. Maana mtu akitoka siku 40 zakafika Tanga, Handeni huko, apelekwa mbali siku 40. Umeelewana? Sehemu ya mbali. Na mwisho matakwa hasa ya tablighi, sikiliza. Na mwisho matakwa hasa ya tablighi ni kutoa miezi 4 mfululizo mara moja katika uhai. Muda wote huo utumike kiukamilifu kwa nia moja tu ya kujifunza. Angalia wanavyohadaa, yani kule kutoka miezi 4 mtu anakwenda kujifunza, ndio elimu yao. Ndio maana wakirudi baada ya miezi 4 hawezi kukaa kwenye darasa yoyote wao wakasoma. Umeelewa? Kwa sababu kule kutoka ndio wanakwenda kujifunza. Kujifunza na kutangaza imani ya kweli ya Uislamu na kuingiza katika maisha yako mfumo wa maisha utakiwao na sharia. Kwa hiyo siku 3, mwezi, miezi 4, siku 40 miezi 4 ni jambo ndio matakwa ya hii kazi. Na jambo hili wanalifanya kwa sura ya lazima. Eti angalia ukisema hivyo kwambia mbona na nyinyi tunasikia kuna 40 yauman fi Tanzania. Mbona nyinyi mmekwenda Tabora siku 3? Watasema tu Tabora mliingia Ijumaa, Ijumaa, Jumamosi, au kama walioingia wengine Alhamisi. Alhamisi tumewaona Ijumaa na Jumamosi, si tatu hizo. Sasa hizi zimetokea kwa kuwafiki, si utaratibu umepangwa au tuna utaratibu wa kudumu. Sisi dawa yetu ni siku 3, tuweza toka siku 4 ikawa 5. Hiyo haiambiwi ni utaratibu. Weza kwenda sehemu kweli mkakaa siku 40 muwafaqatan, sio kwa maana ni jambo la utaratibu kama lenu nyinyi. Nyinyi mmeweka utaratibu wa kilazima toka kazi ianze mpaka leo, hawabadiliki hata siku moja, kwa sababu lazima ufuate usuli za nidhamu dini. Na ndio maana unaona matablighi wakigawanyika, ujue kuna usuli hawaitaki. Ndio maana kule pia nje wamegawanyika, nitakuja kuyasema. Ndio maana hii radi amepigwa huyu Maulana sana. Na Tanzania wamegawanyika, hawajagawanyika. Kuna wakiwa lani na Gongo la Mboto sababu ya usuli, na hao wakiwa lani pia washapigana, au hamjajua kwa wamekatana mpaka mapanga, kwa sababu kuna yule Muhindi Arif atakiwa na Maulana Saadi, sijui Muhindi, si Bangladesh, si Pakistan, atakiwa na wakuu duniani, wao wabongo hawamtaki Muhindi, mapanga mpaka msikiti umefungwa. Wengine washahama sasa, washagawana. Wengine kuna msikiti mwingine wapo, si utaji kwa sababu nimesema part 2 inafurahisha. Ujue kuna misingi usuli zao zile zimeachwa za nidhamu dini. Kwa mimi nitaishia hapa. Kwa dakika ngapi? Na muda wa maswali dakika 5. Haya, watu wataswali baada ya swala kama itakuwa wako ambao wana hamu ya kuuliza na wavumilivu, sio tupo. Si wengine hatuna neno. Si hatuna neno, waweza kuswali tukalala hata saa 6. Kwa hiyo dakika 5 hizi kama kuna mtu anaswali tafadhali.